Nitakuwa sina mengi ya kuongea zaidi ya kusema pole sana. Poleni sana Bongo Movie, poleni sana familia ya Agnes Masogange, poleni marafiki wote wa Agnes Masogange, poleni wasanii wenzangu wa Bongo Flava. Kwa wale ambao watakuwa wamepata wasaa au fursa ya kuondoka Mbeya, naombeeni kwa Mwenyezi Mungu mfike salama, na kile ambacho watu wamepanga kwenda kukifanya kifanyike salama. Tumuombeni Mungu amweke Agnes dada yetu, ndugu yetu, mpendwa wetu, msanii mwenzetu mahala pema peponi. Amin.
Ukizungumzia tasnia ya ama tasnia ya sanaa kwa ujumla, hauwezi kuacha kumtaja mtu kama Agnes kwa sababu mchango wake kila mtu anaofahamu, na naamini alikuwa rafiki wa wengi, na ndio maana unaona karibuni wasanii wote leo tuko hapa kwa sababu alikuwa anaishi na sisi, alikuwa anaishi na sisi. Lakini kama wanavyosema sisi tumempenda sana, lakini Mwenyezi Mungu kampenda zaidi, na kazi yake Mwenyezi Mungu inakuwa ina makosa, basi hatuna budi kumshukuru kama alivyotuagiza, japokuwa kiukweli kwetu sisi vijana ni pigo, kwa sababu alikuwa ni mwenzetu, rafiki yetu. Lakini tunaamini pia, tunasemaga kwa sisi Waislamu kama kifo ni ibada, na maana anapokufa mwenzetu tunakumbushwa kwamba tupo duniani lakini tunapita. Tusijidanganye kwa sababu tunaimba miziki, tukiingia kamera zinatufuata, tunashangiliwa. Lakini pia tusisahau kuandaa kesho yetu ya tunapoelekea. Kama tuko tunasifika, tuonekana na wanamuziki mashuhuri, lakini pia tutengeneze mazingira ya kesho pia tukienda huko tuwe watu mashuhuri, watu tunaosifika, tunaopendeza Mwenyezi Mungu.
Najua tupo wakati mgumu sana kumpoteza ndugu yetu kipenzi Agnes, lakini pia niwashukuru wote ambao wamejitokeza kutoa ushirikiano wenu pamoja na vyombo vya habari kuhakikisha tunamwenzi na kumuaga ndugu yetu Agnes. Mimi nadhani alikuwa ni mtu mwema, alikuwa ni mtu mzuri, ndio maana watu wengi tumekusanyika hapa kumsindikiza katika siku yake hii na safari yake ya mwisho. Mwenyezi Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi. Amen.